Katika vitu muhimu sana katika ulimwengu wetu wa leo ni mtu ajilazimishe kuwa na subra. Baadhi ya nyakati Mwenyezi Mungu anampa mitihani mtu kwa lengo la kumfanikishia majambo yake. Kwa mfano, mtu akiumwa, Mwenyezi Mungu ndo aliyotoa maradhi kumpa yule mwanadamu, lakini inawezekana Mwenyezi Mungu ameona mja wangu huyu ana makosa mengi ambayo ameyafanya, kupitia ugonjwa namfutia madhambi yake. Na ipo kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inaonyesha kila mtu anapoumwa basi anapunguziwa adhabu na zile tabu, anapunguziwa madhambi. Sasa si kila homa utakapopata basi ulalamike, ujione mwenyewe, uone kwamba unaonewa. Wenzetu watu wa zamani ambao wameleleka kupata malezi mazuri, watu walikuwa wanajiuliza, kwa nini mimi na mwaka wa pili sijaumwa? Kwa nini mimi na miezi 6 sijaumwa? Nimemkosea wapi Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu ule ugonjwa kwake yeye anaona ni fursa na ni sehemu ya kujitengenezea thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tambua kwamba ukiumwa unakuwa katika nini? Katika ibada. Haya maneno yangu yasikufanye kwamba sasa ukaacha kutafuta nini? Kutafuta tiba ya ugonjwa. Likulli da'in dawa, kila ugonjwa una dawa. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Kwa hiyo tahadhari sana kujilaumu laumu ukiwa kwenye ugonjwa, isije ikafanya wewe ukaingia katika makosa ya kumlaumu Allah tabaraka wa taala.